Kwa sababu tu usipotee. Kwa sababu akikuacha bila kukupa mana utapotea. Utakwenda kwa kasangoma, utakwenda kwa mganga kutafuta mali, utakwenda kufanya ukahaba upate pesa. Kwa hiyo inahitaji Mungu aachilie mana katika maisha yako ili uvuke hapo ulipokuwa umekwama, hafu usonge mbele. Na unaposonga mbele anakupa kazi ya kufanya, mana inakoma. Maana yake unaanza kufanya kazi ili upokee muujiza wako kwa imani. Tunapokuwa tunaenda kulala, huwa tunalala tukiamini kesho tutaamka, si ndio? Kuna mtu huwa anaenda kulala anasema kesho siamki. Si hamna? Hiyo hiyo imani ambayo unaibeba ukiamini kwamba nakwenda kulala kesho naamka, ndio hiyo hiyo imani unatakiwa utoboe nayo kwenye kila mazingira, ya kwamba kesho ninatoboa, kesho ninafanikiwa, kesho napokea muujiza wangu, kesho ninabarikiwa, kesho ninapokea kazi yangu, kesho napokea biashara yangu. Hiyo imani unatakiwa uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuogopa, acha kusitasita, acha kumpa shetani nafasi katika maisha yako. Usiende kumnyenyekea, kupiga goti kwa adui, kwa shetani. Shetani hata kama atakupa, kesho atadai damu. Hata kama atakupa sasa hivi, kesho atakwambia ninahitaji damu. Usipomtoa mama yako, usipomtoa baba yako, utamtoa mtoto wako. Usipomtoa mtoto wako, utamtoa mkeo. Usipomtoa mkeo, utamtoa dada yako. Ndio principle, kwa sababu kazi yake ni kuchinja. Bwana Yesu asifiwe. Acha kumsujudia shetani katika mazingira yoyote unayopitia. Acha kumsujudia adui. Ni bora ukamsujudie Kristo. Yupo kwa ajili ya kukuvusha, na akikuvusha anakuvusha bure. Akikuvusha hakudai tena. Akikuvusha anakupa cha milele. Akikuvusha anakupa cha baraka ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie jambo la nne. Jambo la nne, unahitaji kukubali kuwa kuna mambo unaweza kufanya na kuna mengine huwezi kuyafanya. Ukishatambua hayo katika maisha yako, huwezi kuteteleka. Ukiona jambo huwezi kulifanya, yupo anayeweza kulifanya ambaye ni Kristo. Ukiliona liko chini ya uwezo wako, unafanya. Kwani ikiletwa sahani ya pilau hapa, unahitaji Mungu aje afanye? Iko tayari, iko chini ya uwezo wako, sio? Unafanya pasipokuwa hata na shida, kwa sababu liko kwenye mipaka yako. Ukiambiwa sasa hivi tutoke hapa twende makumbusho hapo, kuna pesa tunatakiwa tukachukue na tunakwenda kwa miguu, utashindwa kwenda? Si utaenda? Kwa sababu liko wapi? Kwenye uwezo wako. Kwa hiyo unatakiwa utambue katika maisha yako kwamba yapo mambo unaweza kuyafanya na yapo mambo huwezi kuyafanya katika maisha yako. Na kwa sababu hamna ambalo linakushinda, kwa sababu unaye nani? Unaye Mungu. Kristo yupo ndani yako. Kwa hiyo lile ambalo unaona linakushinda, mtuishe yeye ambaye anapokea mizigo halafu anakupa nila laini. Yupo anasubiri tu umpelekee.
Anasubiri tu imani yako ndani yako, upeleke yote, umpelekee kwa imani, umwambie Bwana, nimeleta, ninakuja kugusa vazi lako tu, nipokee. Ninakuja mbele zako, useme neno tu, nipokee. Ninakuja mbele zako, uweke mkono wako, nipokee. Inahitaji imani yako, inahitaji, liko ndani ya uwezo wako. Hilo alisubiri Mungu afanye, linakusubiri wewe ufanye ili Mungu afanye. Amen. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kama mwanadamu huwezi kuyafanya, yako kwenye mipaka, hutakiwi kuvuka mipaka. Amekuumba ni mfupi, hutakiwi kuvuka mipaka ya kusema narefuka. Tulia hapo hapo, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Ingawaje kuna wengine siku hizi ameumbwa mweusi, anabadilisha, anataka awe nani? Wewe unamkosoaje muumba wako? Kwani hakuona akakupa mweupe? Hakuona hilo? Aliona. Acha kumkosoa. Usivuke mpaka, ni dhambi kubadilisha kila ambacho Mungu hakutaka ubadilishe, ni makosa. Hivi unajua ya kwamba hata chakula unachokula ukikila pasipo imani umehukumiwa na dhambi? Unajua hilo? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ukila chakula kwa mashaka, tumbo lazima litajibu. Dakika chache tu litajibu, kwa sababu ulishajihukumu. Lakini ukila kwa kuamini, hata kiwe na sumu kiasi gani, unavuka, kwa sababu yeye yupo aliyesema mtakula vyenye sumu havitawafisha. Amen. Kwa hiyo huhitaji kuogopa, huhitaji kuwa na mashaka, huhitaji kuwa na mashaka kabisa katika maisha yako. Jambo la tano, kila tatizo huwa ni la muda tu. Hivyo usipoteze imani yako kwenye matatizo au kwenye tatizo la muda ukajikuta umemwacha Mungu au umeiacha imani. Hebu tusome Mhubiri 3:1 hadi 8.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika maisha ambayo tunaishi, tunaishi katika nyakati tofauti tofauti. Ziko nyakati ambazo tutapita, hatuhitaji kupoteza imani. Zipo nyakati ambazo tutapita, tunajitaji kutitia moyo. Kwa nini? Hizi ni nyakati ambazo Mungu anaziachilia. Mara nyingi mwanadamu anapokuwa anapita katika nyakati nzuri huwa anajisahau na anamsahau Mungu. Hata ibada huwa inakoma. Alikuwa anaomba kwa machozi, hawezi kuomba kwa machozi tena. Alikuwa anabubujika, hawezi kububujika tena. Alikuwa anakuja kanisani, hawezi kuja kanisani tena. Yuko busy. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anaruhusu nyakati ngumu katika maisha yako ili umsogelee. Kwa hiyo unapoona nyakati ngumu zinapita katika maisha yako, ni muda wa kuingia kambini na kutafuta uso wa Mungu. Ni muda wa kupambana na kutafuta uso wa Mungu. Usikae ukajihukumu ukasema hili limekuja, siwezi tena kutoka, siwezi tena kufanikiwa, siwezi tena kupona. Kuna wagonjwa wako mahospitalini, anakwambia mimi ndio kwa heri tena. Na mwingine ameshaita familia, anaipa usia kwa sababu anaona tena hana tumaini la kuvuka. Kwa nini? Imani imekwisha. Sara wakati anapita katika mapito ya kukosa mtoto, imani ilifanyaje? Ndio maana alipokuwa anaambiwa asema, hehe, hivi kweli mimi na uzee huu napataje mtoto? Tanyonyesha kweli katika uzee huu? Lakini amesahau Mungu anaweza mambo yote. Lolote unaloliona wewe hapa duniani ni gumu, kwake ni rahisi. Ila linahitaji nini? Imani yako. Lolote unaloliona siwezi kulifanya, kwa Mungu ni rahisi. Hekima yako ni upumbavu wa nani? Unahitaji imani. Ndio maana anasema hata ukiwa na imani ya chembe ya haradali unaweza kuhamisha mlima. Ukasema ng'oka uende wapi? Baharini. Kumbe inayofanya tusipate au tusipokee ni imani. Hakuna lingine. Yule kilema aliyekuwa anakaa katika mlango mzuri, alipokuwa anakutana na kina Petro, alikuwa na imani, anategemea atapata kitu wapi? Kwa kina Petro, si ndio? Alikuwa na nini? Angekuwa hana imani asingepokea. Kwa sababu alikuwa na imani atapata kitu, iwe pesa, iwe nini. Yeye alikuwa na imani atapata nini? Na kina Petro alimwambia hatukupi fedha, tunakupa nini? Tulicho nacho. Na tulicho nacho ni nini? Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu simama, ufanyeje? Alifanyaje? Akatembea. Kwa nini? Alikubali kupokea walichonacho. Alikuwa ameweka imani ya kupokea walichonacho. Wewe imani yako umeweka wapi? Unataka kupokea nini usiku wa leo? Jambo gani ambalo unalitaka kulipeleka kwa Mungu akufanyie? Ni kitu gani unahitaji kupokea usiku wa leo Mungu atende katika maisha yako? Ni imani ipi ambayo umebeba, ambayo imekutoa nyumbani ikasema leo ninakwenda kupokea muujiza wangu? Ni imani ipi? Je, umekuja kama yule aliyekuwa amekaa katika mlango mzuri? Je, umekuja kama yule mwanamke? Je, umekuja kama yule mtu ambaye amesema ukisema neno tu nipokee? Umekuja na imani ipi mbele za Kristo? Yupo mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Yuko mahali hapa kwa ajili ya kukutendea muujiza.
Anahitaji imani ili uweze kuvuka. Anahitaji imani yako ili uweze kupokea. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaenda mbele za Bwana, kitu pekee unachotakiwa kukibeba na kukipeleka mbele za Bwana ni imani yako. Ndio mbegu ambayo itazaa tunda. Ndio mbegu itakayozaa muujiza. Ndio mbegu itakayozaa mafanikio yako. Ndio mbegu itakayokuvusha sehemu ambayo unaona huwezi kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kusitasita. Acha kusitasita katika maisha yako. Jambo lingine ambalo unatakiwa kulijua la sita, ya kwamba matatizo yote katika maisha ni matokeo ambayo yanaletwa na mabadiliko ambayo kiuhalisia huwezi kuyazuia kuja. Sisi tumesoma katika Mhubiri ya kwamba kuna majira, majira ya kucheka, majira ya kulia. Yanapokuja majira ya kulia, unahitaji kulia mbele za Bwana. Yanapokuja majira ya kucheka, unahitaji kucheka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila majira yanayopokuja mbele zako huwezi kuyazuia kutokea, kwa sababu yapo naturally, yapo katika mfumo wa Mungu. Kuna wakati Mungu anaweza kuachilia jambo ili ajivunie wewe, kama alivyoweza kujivunia kwa Ayubu. Kuna wakati adui anakwenda mbele zake, anamwambia yule Bwana, kwa sababu umembariki, umempa kazi, ndio maana anakutumikia. Mungu anasema sio kwa sababu ya kazi ndio maana anatumikia, ni kwa sababu ananipenda. Na kwa sababu hiyo tu Mungu anaruhusu jambo litokee, ukose kazi, ili aone shetani atambue ya kwamba haupo kumtumikia Mungu kwa sababu ya kazi, upo kumtumikia Mungu kwa sababu unampenda. Kwa hiyo unapoona jaribu linakuja katika maisha yako, tambua linakuvusha na kupandisha viwango. Kuna wakati tunatembea tukitaka kuona mambo ndio tuamini. Biblia inasema tunatakiwa tutembee kwa nini? Kwa imani. Work by faith, not by sight. Hiyo iko katika Wakorinto wa pili 5:7. Tembea kwa imani. Tembea kwa imani. Popote unapotembea, unatakiwa utembee kwa imani. Vuka katika jangwa kwa imani. Tembea katika mana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kutembea kwa imani ili uweze kufanikiwa. Hakuna aliyefanikiwa akiwa hana imani katika maisha yake. Yoyote aliyefanikiwa alikuwa na imani ya mafanikio yake. Yoyote aliyepokea muujiza alikuwa na imani ya kupokea muujiza wake. Kama huna imani, huwezi kupokea muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la saba ambalo nimeshakuwa nikilizungumza sana, nasema ni kitu hatari sana katika maisha yako kupoteza imani. Maana imani ndiyo itakayokuvusha na kukupeleka katika viwango vingine. Ukipoteza imani, umepoteza kila kitu pamoja na maisha yako ya sasa na ya baadaye. Hebu tusome katika Mathayo 27 mstari wa 3 hadi ule wa 5.
Mathayo 27 mstari wa 3 hadi wa 5, Biblia inasema, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasa nini sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna wakati unaweza ukawa umeanguka, umemkosea Mungu. Sio muda wa kujihukumu, ni muda wa kurudi mbele za Mungu. Biblia inasema mwenye haki wangu akianguka hata mara saba atainuka na kusonga wapi? Sio unaanguka, unaanguka mazima, unalala hapo. Ukilala umepoteza maisha yako ya sasa na ya baadaye. Unahitaji imani ya kunyanyuka tena utembee. Unahitaji imani ya kurudi tena katika uso wa Mungu na kumwambia Yesu, kiti chako kina rehema. Achilia rehema kutoka katika kiti chako. Nahitaji kupokea rehema. Nahitaji kupokea upendo mpya. Nahitaji kutoka katika ufalme wa giza kwenda kwenye ufalme wa kwako. Na yupo atakaye kuvusha. Maana ndio pendo lake, ndio kusudi lake. Anasema katika Biblia, sikuja kutaka sadaka, nimekuja kutaka rehema. Rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe amekuja kwa ajili ya mwenye dhambi, hakuja kwa ajili ya mtakatifu. Kwa hiyo Mungu yupo kwa ajili ya kukuhudumia. Anataka wenye dhambi wamrudie yeye. Usiangalie nani anasema nini, mwambie Kristo, mwangalie Yesu anasema nini juu yako. Yesu anataka upate rehema. Hajaja kwa ajili ya watakatifu, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Hivyo ukiona umekosea, rudi kuomba nini? Rehema. Nyanyuka tena kwa imani, mwambie Bwana, nahitaji rehema zako. Usilale hapo. Wengi wanaanguka, wanaanguka mazima. Na hata akinyanyuka, hanyanyuki kugeuka na kusema Mungu, niko hapa unirehemu. Ananyanyuka moja kwa moja anasema mimi sifai tena. Na akisema sifai tena, anakwenda kujimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kujimaliza, umepoteza. Umepoteza ya hapa duniani, umepoteza na ya mbinguni. Kuna watu wanafika sehemu wanasema, ya nini mimi kuishi tena hapa duniani? Anakwenda kujinyonga. Wewe umeyakataa ya kuishi hapa duniani na hata ya mbinguni hutayaishi. Si umesema ya nini mimi kuishi hapa duniani? Si ndivyo ulivyosema? Sifai tena kuishi. Sifai kwa sababu napitia mazito. Sifai kwa sababu yale ambayo nayapitia sistahili kuyapitia. Wewe hukusoma Mhubiri. Mhubiri nakwambia kuna majira. Hayo majira yamekuja kwako kwa ajili ya kukuvusha. Yamekuja kwako kwa ajili ya kukusogeza kwa Mungu. Yamekuja kwako kwa ajili ya kukupa ushindi. Yamekuja kwako kwa ajili ya kukupandisha viwango. Ulikuwa katika viwango vidogo, sasa unakwenda viwango vikubwa. Vile ambavyo ulikuwa umepewa vimepotea, unapewa mara 100 ya vile vilivyopotea. Maana yake unapandishwa viwango. Inahitaji imani tu uweze kupanda viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la 8, Nasema uendapo mbele za Bwana katika maombi, nenda ukiwa na tumaini kamili. Hii utaiona katika Waebrania 10:38. Aliyefika asome.
Ibrania 10:38 Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki siku zote anaishi. Sasa wewe unataka kuishi kwa kuona? Eh? Uone kazi, uone chakula, uone gari, ndio useme ninaishi na Mungu? Hapana. Ishi kwa imani. Hata kama magari yamekuja, ishi kwa nini? Kwa imani. Amini hata hivyo ulivyo navyo ni kwa sababu ya Mungu amekupa. Sio sababu ya kukaa urelax. Sio sababu ya kukaa useme sasa nimepewa wacha nile. Mungu atasema mpumbavu wewe, naondoa roho yako siku huu. Kwa sababu tu umestarehe, unasema sasa niliyoyapata nahitaji ni starehe ni yale. Umesahau aliyekupa ni Mungu. Umesahau hukuyapata kwa uwezo wako. Umesahau ulikuja kwenye magoti madhabahuni hapa ukalia, ukapiga goti ukalia, Mungu akafungua milango, halafu akakwambia nahitaji fungu la 10. Ukaona sasa nikitoa hii 10 siwezi kupata tena, au nitalala njaa. Umesahau ulikuwa unalala njaa. Leo umepewa unasema utalala njaa. Kwani huko nyuma hukulala njaa? Mbona ulipolala njaa ulikuja madhabahuni paka akakupa? Kwa nini amekupa usitoe ili aweze kukupa kingine? Ni kwa sababu imani hakuna. Unahitaji imani ndani ya maisha yako. Imani ndio itakayokuvusha. Imani ndio itakayokusaidia kufanya kila jambo kwa ukamilifu. Bila imani hakuna utakalofanikisha katika maisha yako. Jitahidi katika maisha yako uwe na imani. Kuna wengine walifika wakamwambia Yesu, heri tumbo lililokuzaa, heri matiti uliyoyanyonya. Na Yesu anawaambia, heri walisikialo neno la Mungu. Haleluya. Heri walisikialo. Usiku wa leo ninakwambia ni heri wewe unayelisikia neno la Mungu. Sio heri ya tumbo lililokuzaa, sio heri ya matiti ulionyonya, ni heri ya wewe unayelisikia neno la Mungu na kulifanyia kazi. Ni heri. Neno linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ni heri wewe uliyelisikia na kulifanyia kazi. Ni heri kuliko yule aliyezaliwa kwa tumbo na akanyonya maziwa ya mama yake, halafu hana neno katika maisha yake. Hakuna kinachoweza kumvusha, kwa sababu amepoteza matumaini yake ni kwenye titi la mama yake. Anatumaini maziwa ya mama yake. Maana yake nini? Usitumaini vitu kutoka kwa mwanadamu. Tumaini neno litokalo kinywani mwa Kristo. Litumaini neno. Acha kutumaini kwa mwanadamu. Kwa sababu wale waliokuwa wakimwambia Kristo, Heri wewe uliyezaliwa na tumbo. Heri wewe uliyenyonya maziwa katika titi la mama yako. Walikuwa wanamtazamisha atumaini matiti aliyoyanyonya. Wanamtazamisha atumaini tumbo alilotokea. Anasahau tumbo ni chombo cha kuleta duniani. Lakini neno ndilo linalokufanya uishi milele, kwa sababu neno ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiku wa leo unapoenda mbele za Bwana, hakikisha unakwenda kwa imani. Acha kuwa na huzuni. Usiwe na huzuni. Ukisoma ile inasema habari ya kujifurahisha kwa Bwana, nani Zaburi ya 36. Angalia hapa. 37. Yes, Zaburi 37 inasema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Mstari wa 4 unasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Unahitaji kujifurahisha wapi? Mbele za Bwana. Unahitaji kujifurahisha kwa Bwana. Hata kama unaona unapita katika shimo, unapita katika moto, Bwana anataka ujifurahishe mbele zake ili akupe haja ya moyo wako, kwa sababu hafurahii ukienda kwa huzuni. Ukienda kwa huzuni hutaomba inavyostahili. Furahi kwa kile unachokipitia. Bwana Yesu asifiwe. Acha kununa, acha kuhuzunika, acha kuishi maisha ya kusema sasa itakuwaje. Biblia inasema unatakiwa kujifurahisha mbele za Bwana. Maana yake moyo wako unatakiwa umechangamka na shukrani, ili Mungu ajibu nini? Haja ya moyo wako. Ukitaka usijibiwe haja ya moyo wako, nenda umenuna mbele za Bwana.